Niwashukuru wote wana IBM Channel, wababe wa kivita na historia ya dunia. Bado mambo sio mazuri, na ndio maana tangu mwanzo tulisema kwamba itafuteni amani popote pale ilipo, kwa sababu amani ndo kila kitu, kwa sababu amani ndo inafanya watu wakafanya mambo yao. Amani ndo mara nyingi inaleta maendeleo. Amani mara nyingi hudumisha mshikamano. Kwenye amani basi kuna upendo. Kwenye amani basi hakuna njaa. Kwenye amani basi hakuna jambo ambalo linaweza kushindikana. Lakini utofauti ni kwamba watu wengi swala la amani limeonekana kuwa ni bidhaa moja adimu sana. Amani imekuwa ni bidhaa moja adimu sana, maana baada ya binadamu kuanza kujihusisha na utengenezaji na uundaji wa silaha angamizi, unaweza ukajiuliza silaha hizo binadamu anamtengenezea nani? Silaha hizo binadamu anamtengenezea nani? Kifupi ni kwamba ili amani iwepo, wakati mwingine tunahitaji silaha. Ili amani iwepo tunahitaji silaha, lakini silaha hizo zisipochungwa vizuri, zisipowekewa sheria vizuri, basi silaha hizo huenda zikigeuka kuwa ni kidonda ndugu na kuleta dhama, madhila na majanga ulimwenguni. Sasa angalia, wakubwa wameshindwa kuelewana, wakubwa wameshindwa kukaa meza moja wakayazungumza wakayamaliza. Kama wakubwa Marekani, China, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Urusi, India, Brazil, Iran, Korea Kaskazini, Korea Kusini, Japan wameshindwa kukaa meza moja wakayazungumza wakayamaliza, nini unategemea? Ni nini haswa unategemea haswa kama wakubwa ambao wamejidhatiti kama ndo walinzi wa dunia, kama ndo peacekeepers wa dunia, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuyamaliza, wameshindwa kukaa meza moja wakazungumza. Kinachotokea ni kwamba watu hawa wameamua kuingia vitani. Urusi ameamua kuingia vitani ili kulinda yale ambayo anayaamini yeye. Marekani ameamua kuingia vitani ili kulinda maslahi yake ulimwenguni kote. Haya, Irani ameamua na yeye kujilinda zaidi. Inaenda Israel vile vile. Korea Kaskazini ameamua kujikita kwenye utengenezaji wa makombora ya masafa marefu vile vile. Zelensky huyu Myahudi wa michongo ameona hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani maeneo yangu mimi yakachukuliwa kirahisi rahisi hivi na Vladimir Putin, naye ameamua kuingia vitani. Na Marekani ameamua kuwa mfadhili mkubwa wa vita vya Urusi na Ukraine. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa, na ndio maana wahenga alisema kwamba siku zote dunia ni tambara bovu. Ni nani ambaye yuko tayari kumpisha mwanadamu ili apite? Nani ambaye yuko tayari kufunika kombe ili mwanadamu apite? Wote hawako tayari. Kwa wameamua kwamba njia pekee ya kuleta amani kutumia vita, kwamba njia pekee ya kutuliza amani, kutuliza ghasia, kutuliza tofauti zetu ni kutumia vita. Na ni kweli, kila siku watu wanauawa huko nchini Ukraine, kila siku mambo yaendi, uchumi na yumba, watu wazalishi, waba wa chakula, magonjwa na mambo kadha wa kadha, sababu vita siku zote visikie tu kwa jirani yako. Sasa ukiangalia watu, oh, we Mpoki na nyie mnapenda vita. Hakuna anayependa vita, lakini vita ni sehemu ya maisha ya binadamu. Binadamu, kadri binadamu atakavyoendelea kuwepo kuishi hapa ulimwenguni, tegemea kwamba vita lazima vitakuwepo. Yaani hakuna kipindi ambacho dunia ilikaa tu kimya pasina vita, hakuna katika historia. Tangu mwaka 4500 BCE, mwaka 3500 BCE, mwaka 2500 BCE, mwaka 2000 BCE, mwaka 1800 BCE mpaka Karne ya tatu, ya nne, ya tano, vita ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kila mtu anataka awe juu ya mwingine, kwamba ilipokuja kwamba wachache wenye nguvu, wenye uchumi, wenye pesa walipoamua kuwanyonya na kuwakandamiza wale ambao wako chini, ndipo utofauti ulipoanza. Na ndio maana Napoleon Bonaparte, mbaba wa kivita huyu ambaye aliwahi kutawala Ulaya kwa kipindi cha miaka isiyopungua 20, Napoleon Bonaparte aliyosema kwamba the poor will never stop from murdering the rich. Serikali itakaposhindwa kuwahudumia wananchi wake inapotakiwa, wananchi wataingia barabarani, wananchi wataandamana, wananchi wataipindua serikali iko madarakani. Ndivyo jinsi ilivyo, kwamba serikali itakapoacha majukumu yake, maana ni kwamba lazima wananchi wataingia mtaani. Kwa hiyo vita imekuwa ni sehemu ya maisha ya binadamu, na vita hivi pia imekuwa ni kwamba binadamu huyu huyu amekuwa akinufaika kupitia vita, na ndio maana katika historia unasoma wakina Julius Kaisari. Alikuwa ni mtata huyu. Julius Kaisari kaupiga mwingi sana, kapigana vita vingi sana, kapigana vita maeneo mengi sana, akashinda mpaka Warumi wakampa cheo cha dikteta. Kwa hiyo mtu wa kwanza duniani kuitwa ama kupewa cheo cha udikteta alikuwa ni Julius Kaisari, mtu wa kwanza kabisa, mtu wa kwanza duniani kupewa cheo cha umungu, yaani ni binadamu lakini akaitwa mungu wa vita, alikuwa ni Julius Kaisari. Alipokuja mjomba wake, alipokufa Julius Kaisari baada ya kuchoma visu zaidi ya 60, akapewa mjomba wake nafasi hiyo ambaye ni Octavius. Neno Augustus ama Agasti, mwezi Agasti ni jina la mtawala wa Rumi aitwa Flavius Gaius Augustus Kaisari, na alikuwa ni mtata wa vita, afai kabisa. Nenda baadaye wakina nani, si Konstantino. Nenda baadaye uje miaka ya nyuma kidogo hapo hapo katikati Roma hapo, wakina Africanus Olympio wanapenda vita. Nenda nyuma kidogo wakina Hannibal Barca wanapenda vita. Nenda nyuma kidogo wakina Hamilcar Barca wanapenda vita. Njoo baadaye. Kwa hiyo baadaye mnaona kwamba binadamu ni mtu ambaye anapenda vita, kwa sababu vita hivi vimekuwa vikimnufaisha pakubwa sana binadamu huyu wa leo. Kwa Marekani yuko busy na vita, sababu vita vina faida kubwa sana kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo ukiangalia pia kwa siku ya leo ni kwamba tutaenda pia kushuhudia kwamba kwa mara nyingine tena Uingereza inaenda kuongozwa ama kuendeshwa na mwanamke. Tulishuhudia taifa la Uingereza limewahi kuongozwa na wanawake wawili tu, Margaret Thatcher na baadaye Theresa May. Sasa hivi kuna mwanamke mwingine ambaye kesho anaenda kutawazwa ama kuidhinishwa kama mwanamke. Maana ni kwamba waziri mkuu wa Uingereza ajaye ni mwanamke, ni mwanamke. Kwa hiyo yote hayo ni heri tu. Ile ukiangalia upande wa pili ni kwamba ameandika ndugu yangu mmoja Ayubu Madenge anajaribu kuongeza ongeza fasaha zake hapa na mawili machache ambayo anafahamu. Anasema ya kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ni kwamba Uingereza inaenda kuongozwa na mwanamke. Baba yake alikuwa profesa wa hesabu, naye akapenda shule tangu akiwa mtoto, hata akasoma Oxford, chuo kikubwa kabisa ulimwenguni chenye sifa zake. Akafanya kazi kisha akaingia kwenye siasa, akawa mbunge na waziri wa mambo ya nje hapo nchini Uingereza. Huyu sio mwingine, anaitwa Liz Truss. Kesho atathibitishwa na malikia kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Anakuwa mwanamke wa tatu kuwahi kushika nafasi ya juu ya ngazi kubwa kabisa ndani. Kwa hiyo tunaenda kumpokea mwanamke ambaye anaenda kuongoza Uingereza kwa mara nyingine tena baada ya Boris Johnson ama Boris Johnson kujiuzulu wadhifa huo miezi kadhaa iliyopita. Ni heri, ni heri pia mna shida kwetu pia buheri. Mwanamama huyo ambaye anaitwa Liz Truss tunamtakia kila la heri na buheri nyingi ziende kwake, akapata kuiongoza Uingereza katika uhuru na kweli. Lakini mbali na hivyo, ukiangalia wanazengo ndani ya IBM Channel wanasemaje? Wanazengo wanasemaje? Maana siku zote wakulungwa hawakosaki mambo ya kusema. Wanazengo wanasema kwamba Anasema kwamba.